Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Naongea kwa niaba ya wazee wote na wananchi wote hao. Mimi nadhani suluhu kuonyesha shule hii la msingi ni mwenyekiti, kwa sababu hayupo na sheria inaturuhusu sisi kumuondoa kwenye madaraka yake. Mimi ningeomba ndugu mheshimiwa diwani, huyu mwenyekiti akamatwe, aletwe hapa, apelekwe ndani. Naona atufete kama hakuna nyumba yake ile wekwe ndani, akamatwe, nyumba yake ipigwe mnada, turudishiwe pesa zetu. Sisi wote hatumtaki wote.
Mimi kwa majina naitwa Maria Zenobi Adolfu. Hii shule tunayo muda mrefu sana, tukisubiri kwamba viongozi tunaowapata watatuletea maendeleo, lakini viongozi wenyewe tunaowapata kumbe ndio waizi. Mimi bado nasikitika na mwenyekiti. Kupewa mwenyekiti huyu mtaani kukuwa ndio kiongozi wetu, ametuliza sana, amekula sana pesa za wananchi.
Mimi nimeishi hapa toka 2018. Na toka 2018 tunatoa michango ya shule. Mpaka hadi sasa tunazidi kutoa michango ya shule. Na hili shule mwisho wake ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 7, mpaka sasa shule haliendelei. Hapa ili kifanyike na maendeleo yaje katika mtaa wetu wa Mkuyuni. Na ndio maana tumechukua azimio ya leo ya kumtoa mwenyekiti atoke ili tuandae nafasi ya mwenyekiti mwingine ili mtaa wetu uzidi kuendelea.
Kwa majina naitwa Priska Robert Nkana, nasimama kwa nafasi ya mtendaji. Kwanza napenda kuomba radhi wananchi kwa sababu tulipokuwa tumeelekezana kuhusu shule hatujatekeleza. Yote hayo ni kwa sababu yetu sisi pamoja na mwenyekiti tulikuwa hatuna mahusiano mazuri, ndio maana yote hayo yametukuta. Tunaombeni radhi kwa hilo.
Sikuja kuomba kura kwenu ili nije kushiriki maovu ya kuwaonea wananchi ambao ni waajiri wetu. Nilikuja kuomba kura ili mtupe kazi, mtutume kazi, tusimamie kazi zenu. Nyinyi ndio waajiri wetu. Kama waajiri wetu, tunatakiwa kufanya yale mnayotaka sisi kama wasimamizi wa maoni yenu. Kwa hiyo sasa, kwa haya yote mliozungumza, mimi niseme kwanza niko pamoja na nyinyi. Tunaelewana? Tunaelewana kwa sababu mwaka jana kama diwani niliyedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi, tulikuja tukatoa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, tukatoa sera zetu, mkatuamini, mkatupa mamlaka na madaraka. Siko tayari kuungana na mtu yeyote ambaye ni mwovu anayeonea wananchi. Wananchi wa kata ya Msua ndiye mliyenifanya mimi niitwe diwani wa kata ya Msua. Chama changu kilinipa ridhaa, kilinipa ridhaa, kilinipa dhamana. Lakini wananchi mngekataa kwamba hatumtaki mtu wa CCM, tusingeitwa diwani. Kwa nini leo nikaungane na waovu hata kama ni wa chama chetu? Tunaelewana vizuri eh? Huyu mtu anayesumbua hapa ni mwana CCM. Angekuwa Chadema mngesema tunamuonea kwa sababu sio mwenzetu. Lakini mimi, uwe CCM, uwe sio CCM, uwe huna chama, tunataka tuwe na jambo moja. Tuzungumze agenda ya maendeleo ya kata Msua. Lakini uvae kijani, uvae nyekundu, kama uungani na sisi, tuko tayari kukushusha chini, tukaungana na jeshi ambalo ni salama.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 07626342.
31 na 0754 66 67 99. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.